Maswali.
Hebu angalia Aneni Hassan hapa, hiyo receiver labda ndio sababu inalia. Krrr. Hebu enda.
How does this guarantee you heaven if you only believe in works which actually cannot save? How are you sure that your works will take you somewhere? Because you are a human being, you are weak and you are prone to sinning. Yeah, that is my first question.
Asante. Swali yako ndogo sana ambayo inahitaji majibu madogo sana. Sisi Waislamu tuko na insurance ama surety ya kuingia paradise because tumeambiwa na Mungu tutaingia. 43:68 Quran. Hebu msomee aone. So Waislamu tuko na surety kwa sababu saa kuwa Muislamu, kwanza shahada ni kitu kikubwa sana, unakuwa na surety ya kuingia paradise. 43:68 Qurani. Teremka kama charani.
43:68 Qur'ani inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Enyi waja wangu mlioamini, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa
Asante. Kwanza Mungu anatuaddress sisi ni waja wa Mwenyezi Mungu. We are the creature of Allah.
enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo,
Tena Mungu anatupatia surety, hatutakuwa na hofu siku hiyo ya Kiyama, the day of judgment, hatutakuwa na hofu.
wala hamtahuzunika.
Wala hatutakuwa na huzuni.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu
Waja wangu waliamini aya za Quran, and that's why we are following the Quran, the teaching of the Quran.
na walikuwa Waislamu kamili,
Lakini lazima uwe wewe ni Muislamu. Sasa ukiwa ni Muislamu kamili unafanya wapi ama unaenda wapi? Malizia.
ingieni bustanini peponi,
Basi hiyo ndio surety yetu. Waislamu wameahidiwa wataingia paradise, short and clear. Hatuna mambo ingine ya kuhoji ya Mungu.
nyinyi
Mungu sasa tuambie tutaingia peponi. Malizia sisi wanaume.
na nyinyi na wake zenu.
Na mpaka wanawake wa Kiislamu wanaenda kuingia paradise, wanaruzukiwa humo tena bila hisabu. Tena kule ni kutulia tu, hatuna mahesabu mengine, maanake tushamaliza kazi. So surety yetu ni kwamba Mungu ametuahidi kwamba nyinyi Waislamu mkiwa Waislamu basi mnaingia paradise, short and clear. Patie microphone.
Anayo
Second question.
Sijaridhika na hiyo jibu, maana kwa wale ambao hawafuati hizo the five pillars, how are they assured heaven?
Sasa
Because I'm sure
Asante. Swali nzuri sana. You have a good question. Aya, 40 40 Qur'ani. Wale ambao ni Waislamu na hawafuati hizo sheria wataenda wapi? Mungu anasemaje?
40
Hatuna mambo ya kufikiria kwa kichwa. Mambo yote yako kwa Qur'ani. Qur'ani ni huda linnas, yaani maanake ni mwongozo kwa watu. 40 40.
Inasema 40:40 Qur'ani inasema afanyaye
Aha. Sikiza, wewe umesema yule ambaye hafuati. Sasa huyu anafanya maovu.
ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
Wewe kama unafanya maovu basi wewe utaenda kutiwa motoni. Mungu anasema anayefanya mabaya atawekwa motoni. Malizia.
na afanyaye wema
Na anayefanya vitendo vizuri,
akiwa mwanaume au mwanamke
awe ni mwanaume au ni mwanamke, na anafanya vitendo vizuri, sharti lazima uwe ni Muislamu.
naye ni Muislamu,
Hata ukitoa sadaka namna gani na wewe sio Muislamu, ama ufanye vitendo vizuri na wewe sio Muislamu, unalipwa hapa hapa duniani. Hauwezi kuingia paradise, kwa sababu kifunguo ya kuingia paradise ni kilima cha la ilaha illallah.
ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah,
Katika ummati Muhammad lazima uongeze Muhammadu Rasulullah. Hiyo ndio kifunguo ya kuingia peponi, hakuna kifunguo ingine. Shahada. Malizia.
naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hesabu.
Sasa Mungu amedifferentiate, ametuambia ukifanya maovu anakutia motoni, ukifanya mazuri na wewe ni Muislamu basi unaingia paradise, unaenda unatulia huko. Wa wa. Patie microphone. Afurahi dada, afurahi wewe dada, afurahi sana.
Yani kwa raha zako unakula supu na Bwana Yesu.
Next question.
that shows how imperfect it is, because I'm sure that not every Muslim is doing according to the five pillars. The fifth pillar, which is about the pilgrimage. Do you really travel to Mecca so that you can go and start the whichever the sacrifice that you do there? I think it shows the impartiality, because I know there are those who cannot go there and worship because of lack of means. And again, it is far. You can go there. And I think from what you have read, it just shows how imperfect. Let me say it, because Were it to be perfect, that nobody would have missed paradise. That is kama it is a perfect, the most of the perfect, the perfect of the perfect. Nobody should miss paradise. That is if it's the fact. Perfect. Yeah.
You cannot enter paradise expect you are a Muslim.
Ndio nasema na
Sasa wewe kwanza kusema lazima ukahiji, lazima uwe Muislamu ndio ujue. Kuhiji kwa Muislamu sio lazima. Kuna wale wamewekewa lazima kuhiji, mtu ambaye yuna mali yake ya kusafiri ya halali. So katika zile nguzo za Uislamu, hata katika kufunga. Mchungaji usiondoke, wewe ndio narudi kwako mchungaji. Swali moja tu mchungaji. Mchungaji usiondoke bana, manake nataka nijue mambo ya sadaka.
tutajibu.
Sadaka bana. Kiza hata kama ni shahada ni lazima, sala ni lazima kwa kila Muislamu. Ikiingia ni mambo ya zaka. Zaka inatolewa na mwaka mara moja. Matajiri wanatoa zaka wanawapatia maskini, sio kama nyinyi mnapelekea mchungaji. No, Islam ni dini ambayo imepangiliwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Matajiri ndio wanatoa zaka na sadaka wanapea maskini, ili maskini anatoka kwa umaskini naye anatoa zaka. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kila Muislamu afunge, lakini kama wewe ni mgonjwa haujalazimishwa kufunga. Kuna kafara ambayo utatoa, unaambiwa utalisha watu hawa, alafu unaandikiwa umefunga. Kuna wazee ambao wamefika umri mrefu, hawezi kukaa asubuhi mpaka jioni. So Uislamu ni upana, na ndio Uislamu nataka kusomwa zaidi.
Ndio maana nimeuliza, ni swali nauliza.
Lakini ndio nikakwambia hivi, sisi kuingia paradise tunaingia kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani 5:85.
Ndio maana nimeuliza hiyo swali hujashika bado.
Sikiza,
Nimesema wale ambao hawafuati, juu nina hakika na hiyo sina dawa.
wale hawafuati nimekujibu nikakwambia hivi, kama Muislamu hafuati na yeye ni Muislamu ataingia motoni.
Ndio maana nikasema, ndio nauliza tena, then how are you sure that you are the very right, because you still have those who are falling in their nature.
Ndio Uislamu umetueleza hivyo. Kama gani hivi? Yaani
Kama hao wenye hawafuati the five pillars of Muslims which are called to your righteousness.
sasa hawa inabidi tuwafunze ndio wafuate, kwani kila mtu si kila siku anafanya bidii.
Na kama watawaifuata.
Kama wataifuata, Allahu a'lam, Allah ndiye anajua. Wewe huwezi mlazimishia Mungu namna anavyotaka. Mungu angetaka watu wote wangekuwa Waislamu. Mungu ametengeneza moto na ametengeneza paradise. Moto haijatengenezwa bure, kuna wateja wake, na paradise kuna wateja wake. Kazi yetu tumeambiwa tufikishe, hatuwezi kukulazimisha ufanye mazuri au mabaya. Kazi yetu tunakufikishia. Mungu anataka hivi na hivi na hivi.
Ndio maana nikasema,
Wewe ukikataa ni kwa hiari yako na ya nafsi yako, Mungu atakuweka motoni.
bado dini imepungukiwa.
Hakuna
Ingekuwa mko sawa, ingekuwa iko sawa kabisa, basi bado nyi wote mngeenda paradiso.
wewe uko na double understanding vyenye nakuona kwa sababu ya kitu moja, dini haijapungukiwa, watu ndio wanapungukiwa.
I don't have double understanding.
Watu wanaofuata dini ndio huwanga wanapungukiwa, na binadamu anaweza akateleza, na katika Uislamu ukiteleza, Mungu ametuonyesha njia ya kumrudia, kwa sababu sisi ni binadamu.
Na basi
Hakuna ati mtu ako perfect 100%. Ukiteleza unarudi kwa Mungu, unaleta adhkar, unafanya mambo mengi katika dini tumeelezwa. Sasa wewe usiseme ati kwa sababu Waislamu lazima wawe perfect 100%. No, Islam is perfect 100% kwa sababu Islam is the religion of Allah, ni dini ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kwanza ni uchukue shahada ndio ufuate. Hebu sikia Qur'ani 3:85 alafu tuingie kwa hao wengine.
nina maswali mawili, hiyo nitaacha.
Kabla ya hiyo ingine ya pili, hebu sikia hiyo 3:85. Chacha dada
385 inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake,
chacha. Mungu asatoa kabisa na amefunga, ameweka seal, amesema ukitaka dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu Mungu hata ikubali kwako.
naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Na wewe siku ya mwisho kama wewe vyenye umeweka msalaba kwa masikio. Kwanza msalaba ni alama ya laana. Na ndio unaona mpaka the Seventh Day Adventist Church hawaweki msalaba mpaka kwa kanisa yao, na hata mtu akifa hawezi weka msalaba because the sign of cross ni alama ya kasi, ni alama ya laana. So ukitembea watu wanashangaa, huyu dada mbona kalaaniwa, ameweka msalaba.
Mbona mlaaniwa?
Msalaba ni alama ya laana, na Yesu hajafika msalabani wala hajasulubiwa, kwa sababu hapa ndio watu Ati Yesu amebeba dhambi yako. Yaani wewe dadangu Sheila uende uzini, Yesu abebe dhambi. Lakini ukigonjeka ukimwi, habebi ukimwi, anabeba dhambi peke yake.
Hai.
Hakuna kitu kama hiyo. Alafu Sheila, wewe umekuwa very funny. Uliniambia hapa, ulikuwa unasema ati Yesu ni Mungu, alikuja akufe. Yaani huyu Mungu atakuwa Mungu dhaifu sana. Yaani Mungu akuje akufe yeye ili atuokoe na dhambi, wakati angetuokoa bila kuja kufa. Tulie dakika mbili, mpe huyu mzee wangu wa mwisho. Mpe mzee wangu swali moja moja, dakika ni 20.
Tulia, endelea, tulia. Huyo Mungu ya kufa ni Mungu feki.
Hebu nakuja kwa swali yako.
Haya.
Umeuliza moja, nimesema moja moja, alafu ndarudi kwako. Haya, brother wanakuita nani?
Mimi nataka naitwa Walter Kumu.
Walter Kung'u, asante sana, ubarikiwe. Mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Swali yako ya leo, dakika ndogo tuko nayo.
Mimi nataka kuuliza mambo ya nguruwe.
Mambo ya nguruwe, asante. Ehe. Kwani wewe unakulanga nguruwe?
Mimi nakulanga hata na sijana.
Eh?
Hata naulaga.
Ati hata unauzanga?
Hata kuchinja.
Yaani ati anakula nguruwe na anachinja nguruwe. Subhanallah. Hakuna shida. Tatizo yako ni ya nini haswa kuhusiana na nguruwe? Hebu nieleze.
Nisikia jana mkisema nguruwe sio safi.
Sio sisi. Na ukisikia sisi tukisema hivyo labda tutakuwa waongo. Sisi hatuwezi sema hivyo.
Wewe unakula nguruwe?
Mimi sikuli nguruwe.
Sasa nataka kujua kwa nini hukuli nguruwe.
Oh, asante. Sasa ndio umekuja kwa swali yenyewe. Asante, ubarikiwe sana. Haya, kumbe mtu mzuri hivyo sana. Nguruwe. Na hawa kwanza wanaongea sana, nao watatueleza kama pia nao wanakulanga nguruwe, kwa sababu hii nguruwe imekuwa ni balaa sana. Mambo ya nguruwe imekuwa ni balaa sana. Hii nguruwe imekuwa ni kitu balaa zaidi sana. Nguruwe.
Kwani hivyo ni uchafu,
Ehe. Ehe.
ni uchafu.
Sikiza, hiyo nyama ya nguruwe unaambiwa ni uchafu. Usije ukala nyama ya nguruwe, ni uchafu. Hiyo ni Qur'an. Qur'ani 5:3.
5:3 Qur'ani.
Inasemaje? 3 Qur'an.
5:3.
Qur'an.
Naye baba inasema hivi 5:3.
Ehe.
5:3.
Kwanza mtu anayekula nguruwe, nguruwe ina madhara mengi sana. Mungu amekataza nguruwe kabisa. Sikiza 5:3 Qur'ani haraka haraka.
5:3 inasema hivi, mumeharamishiwa nyamafu
Ehe. Mumeharamishiwa nyamafu na damu na nyama ya nguruwe.
na damu na nyama ya nguruwe.
Katika Qur'ani tunaambiwa ni haramu, msile. Funga Qur'ani, vuta Biblia hapo.
Aya, Biblia.
Walawi 11:7.
Wewe Biblia kuja hapa.
11:7 kitabu cha Walawi
Mambo ni ya Walawi.
11:7. Yaani Mkristo anayekula nguruwe maana yake yeye haamini Biblia. 11:7.
11:7.
Alafu dada ananiambia yeye anapiga nguruwe. Ndio hivyo, ukipiga nguruwe hauwezi hata ona haya.
Anapika kabisa.
Nguruwe ina madhara mengi. 11:7.
11:7 ni mambo ya nguruwe, mambo ya Walawi.
Ehe, Walawi.
Inasema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato.
Ehe. Na nguruwe kwa sababu sikiza, nguruwe ana zile hooves, na nikio kuona nginya Mũgĩkũyũ ndangĩthiĩ kũracia ngũrwe. Ndũkona kũndũ ũtwarĩte kũracia ngũrwe, mũndũ atwaraga mbũri kana ng'ombe. Ũngĩgathiĩ kũndũ wĩrwo atĩ gũkũ tũracagia ngũrwe, ũra biũ, tondũ ngũrwe nĩ nyamũ ĩ mũgiro. Mũgĩkũyũ nĩ arĩ na indo ciarĩ kĩrumi na nĩ arĩ na thahu na mũgiro. No inyuĩ Akristiano mwokire mũkĩeheria indo icio na nĩkĩo mũrathira na ihenya. Indo cia mũgiro nĩ irĩ kuo. 11:7 Safiri.
Na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, nguruwe ana zile hoofs katika miguu yake.
ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui.
Aha. Lakini nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud. Nguruwe hacheui.
Yeye nguruwe ni najis kwenu,
Yeye nguruwe, unaambiwa nguruwe ni najis kwenu ndani ya Biblia. Malizia.
msile nyama yao,
Mungu anasema msikule nyama ya nguruwe, sio mimi. Mungu katika Biblia, labda awe muongo. Dada yetu anasema huyu Mungu kadanganya, maanake anasema hapana, angalia na inua mkono.
msile nyama yao,
Mungu anasema msile nyama ya nguruwe, msile nyama ya nguruwe,
msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
wala msiguse mzoga wa nguruwe. Patie microphone.
Hao
Hao
nguruwe ni najis kwenu.
nguruwe ni najis kwenu. Na ndio naona Wakorino sio Waislamu hawakuli nguruwe. Huwezi ona Mkorino anakula nguruwe.
Niko na swali lingine.
Kabla hujauliza swali lingine, sasa swali, ukila nguruwe, haya,
Nikuuliza. Kile unachokula Ndani na usitoe na mdomo, ziko sawa?
Naam. Naam.
Ziko sawa?
Haiko sawa. Wewe unaweza kula umbwa?
Wacha nikuambie, ile kitu ambacho unakula iingie ndani ya mwili yako na isitoke ndani ya mdomo, hiyo inakuwa sawa.
Naam. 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 Sasa umbwa mbona hatukuli na kuna watu wanakulanga?
Sasa wewe ndio hukulagi. Ukienda China utakula snake, utakula snail, utakula kila chochote.
Asante,
Bora ushibe na itumike kwa mwili yako.
lakini mimi sijigai, tunagaidiwa na Mungu.
Sasa ndivyo nakuambia, kile unachotumia kwa mdomo yako inaingia kwa mwili ni safi.
Naam. Naingia ndani ni safi.
Kila unachotapika ndio inakuwa ndio mbaya.
Ndio mbaya. Asante. Hebu tuulize Mungu. Mungu huyu anasema yeye ataendelea kula nguruwe, Mungu hujui, kwa sababu kile kinaingia ni kisafi, kile kinatapikwa ndio mbaya. 65:4 Isaya.
65:1 95:6
65:4 Isaya.
4. Haya,
Kati hapo dada, wewe kama unakula nguruwe kwanza tunabomoa hiyo kitu, uachane na nguruwe kabisa kuanzia leo.
hiyo ngomo kabisa.
Safiri. Na usirudi kushuka nywele dada.
Inasema kabisa.
Unajua hizi nywele huwa mnachukua huko mnajiwekea kwa kichwa. Hizi nywele ni haramu kabisa. Mungu amekataza mtu kuongeza kitu katika mwili wake. Hata zile vidole mnaongeza ni makosa. Wewe Mungu amekuumba ukiwa mweusi kama mimi, kaa hivyo hivyo, usikosoe Mungu. Nyinyi mnachukua nywele mnaweka, hiyo ni makosa. Unafaa kulea nywele yako ile asili. Alafu hii nywele yenu mkiweka hauoshi, unakaa nayo hivyo, ukienda kwa bafu unaweka kitu. Sasa nywele kunatoka harufu, na inafaa uoshe nywele yako yote na mwili yako. Sasa wewe kwanza ukilala na bwanako hauwezi kuoga janaba, kwa sababu janaba inategemea maji lazima ingie kila mahali. Sasa wewe unafunga kitambaa kwa kichwa, nywele imekaa miezi 2, ala anahata ukoma hata ya nyumba.
Ai. Ai.
65:4 Isaya.
Mambo ni ya Isaya, tulia.
Pumzika tu hapo. Haya.
Utajibu, ngoja tulia.
Utajibu kabisa.
Usijali.
65:4.
Unataka kuniambia unaweka marashi.
Hata kwenda kwa choo na maji, sijui kama anatumia maji akienda kwa choo, hiyo itakuja.
Haya, wewe tulia basi.
65:4.
Sina Isaya.
Chacha baba, kidogo.
Wewe mlaji wa nguruwe sikiza. Inasema 65:4 Isaya. Waketio kati ya makaburi
Waketio kati ya makaburi.
na kulala katika mahali pao pasiri.
Sisi hatusemi watu wasile nguruwe, anayesema ni Mungu aliyekuumba wewe. Labda wewe ukisema utaendelea kula ni kutuonyesha sisi Waislamu tujue Biblia ni ya uongo, kwa sababu sisi tukiambiwa na Qur'ani tusile nguruwe tunaacha, kwa sababu sisi tunatii amri ya Mungu. Lakini Mungu wenu akiwaambia msile nguruwe, nyinyi mnakula, mnamueleza huyu Mungu wenu hajui, nyinyi ndio mnajua. So nyinyi mnafaa muwe chini ya sheria ya Mungu. Mungu amesema msile nguruwe, msile. Penye serikali ya Kenya imesema usivute bangi na unakataa, huwezi vuta kwa sababu ukishikwa miaka 7. Sasa wewe unatii serikali kuliko Mungu. Mungu anasema usile nguruwe, wewe unaniambia huyu Mungu hakujua bana. Hii kitu ukiingiza haina shida. Hebu sikiza habari wewe.
Haina shida. Ikitoka ndio inakuwa na shida. Inasema waketio kati ya makaburi na kulala katika mahali pao pasiri, walao nyama ya nguruwe
Aha. Asante. Mungu anasema hawa watu wanakula nyama ya nguruwe. Malizia.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo huu katika vyombo vyao.
Aha. Watu wasemao.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Aha. Kwa nini? Aha. Aha.
Watu
Watu hawa ambao wanaokula nguruwe.
hawa ni moshi, ni moshi puani mwangu,
Mungu anasema ukila nguruwe, yeye anakuona wewe ni moshi puani mwa Mungu. Malizia.
moto,
Mungu anasema wewe ni moto.
moto uwakao mchana kutwa.
Moto. Mungu anasema ukila nguruwe, akikuangalia anaona wewe ni moto unawaka mchana kutwa. Maanake atakutia motoni bila hesabu. Anaenda anakuambia motoni, kwa sababu Mungu hakompromise. Mungu akisema fuateni hii ni mfuate, mkikataa motoni anawaweka. Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe. Anachukua mifupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba yake, anasema mashetani hawawezi kuja. Kumbe kinga yake ni nguruwe, kinga yake sio Mungu. Anachukua mafuta ya nguruwe anapaka mtoto wake, anasema huyu mtoto hawezi shikwa na mashetani. Maanake kinga yake ni nguruwe, sio Mungu. Na sisi anayetukinga ni Mwenyezi Mungu peke yake.
Nguruwe haiwezi kutukinga sisi, tunakingwa na Mwenyezi Mungu, na Mungu ndiye amesema nguruwe ni haramu. Sisi hatuna mambo ya kuquestion, sisi tunatii na tunafuata. Patie microphone.
Anayo.